Yes, mtazamaji wa Cawabe Sport, na hapa tuko kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo kuna mchezo baina ya Young Africans na TP Englebert Mazembe, mchezo wa kwanza ungo ya pili ya CAF Champions League. Young Africans akimkaribisha TP Englebert Mazembe kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na sisi kama Cawabe Sport tuko kujuza kile kinachoendelea. Hapa unavyoona ni mashabiki wa Young Africans hawa wakiwa wanaingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam sasa hivi. Kama unavyoona, hao ni mashabiki ambao wanajitokeza hapa kuingia kwa ajili ya mchezo. Mambo vipi? Mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Mzima?
Yeah.
Leo mna mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, hisia zako zikoje?
Hisia ziko fresh kabisa. Na imani tutashinda. Yeah, inshallah.
Pengine leo TP Englebert Mazembe anakufa goli ngapi kwa hiyo?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hata tatu au mbili. Yeah.
Kikosi chako jinsi kilivyo.
Huo ndio hivyo yani.
Pengine nyie ndo wa mwisho kwenye kundi. Haikushtui hilo nakutana na TP Englebert Mazembe ambao ametoka kucheza nusu finali 2023 2024?
Hiyo haitushtua, haitushtua. Tunashinda, tunashinda inshallah.
Okay, shukrani sana.
Yeah, kikosi kipo bora.
Naam, hao huyo ni shabiki wa Da Young Africans akisema leo wanashinda dhidi ya TP Englebert Mazembe kwa goli 4. Na hao ni mashabiki ambao wamekuwa wanaingia hapa. Mambo vipi Shon? Kwema kabisa.
Hapana, hapana.
Ongea kidogo.
Hapana, hapana.
Gusa chetu ndiko kimataifa.
Hapana, hapana.
Na huyo ni mwananchi. Hao ni mashabiki kama unavyoona hivi. Niko na mambo vipi? Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wa afya, angalia kamera.
Mimi mzima afya.
Leo Mazembe anakufa ngapi?
5.
5. Mazembe ile ile.
Eh.
Kwa hiyo gusa achia leo kimataifa.
Sasa
mchezaji ambao leo natamani kumuona akicheza vizuri mchezaji gani?
Wachezaji kama wote tunavyoona.
Okay, shukrani.
Haya.
Naam, huyo akisema wachezaji wote anatamani kuwaona leo wakicheza vizuri kwenye mchezo wao dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo muhimu kwa The Young Africans, mchezo wa kurejesha matumaini yao. Kwenye kundi Young Africans ni yuko nafasi ya mwisho akiwa na alama 1, huku TP Englebert Mazembe akiwa nafasi ya 3. Mambo vipi Shon?
Shwari wewe.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kutoka sehemu gani?
Ametoka Moshi.
Moshi kabisa.
Eh.
Kitu gani ambacho kimekupa nguvu leo kuja kuisupport timu yako?
Leo tuna uhakika kushinda leo. Uhakika. Unajua gusa achia imekolea hiyo. Eh.
Pengine kimataifa mmekuwa mfanyi vizuri kwenye uwanja wenu.
Sasa leo ndio tunaanza kufanya vizuri, kila kitu ni shwari leo, ni uhakika. Goli 3 leo.
Leo gusa achia goli 3?
Tatu, tatu.
Bas, au akisema leo gusa achia ni goli 3. Mambo vipi?
Halo.
Kwema?
Kwema kabisa.
Uko umekuja kuipa timu yako support huko na mzee?
Huyo ni bro wangu.
Bro wako Moshi.
Tumetoka Moshi.
Niwape hongera kwanza kuja Moshi mpaka Dar es Salaam zaidi ya kilomita 800 na something hivi.
Kabisa.
Kitu gani ambacho kimekupa nguvu leo kuja kuipa timu yako support?
Nimekuja kuipa support kwa sababu leo lazima tumnyonge.
Okay, shukrani. Na niko na mwananchi, mwananchi mambo vipi?
Bwana safi, habari.
Kwema shehe wangu.
Kwema kabisa.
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 Naona kijasho cha ushindi.
Sio kijasho, hiki kijasho cha kuchinjia.
Naona chinja mshindi.
Ni hivi tu yani.
Pengine TP Englebert Mazembe ishaanza mind game nje ya uwanja, mara anakataa gari au ni hofu?
Hadi hata wangeanzia kwenye matumbo ya wazazi wao huko. Washafika hapa. Hapa kwa Benjamin Mkapa wamekuisha. Yaani
pengine mmekuwa mpati matokeo mazuri lakini mkiwa hapa.
Haja kupata matokeo mazuri Yanga wewe. Yanga ina balance mambo ili watu wengine wasio wakaiogopa. Si unaelewa iko kitu? Yaani kisha balance mambo watu wengine wasiogope. Sasa amekuja huyo bwana huyo. Leo tunapeleka salamu Afrika nzima.
Kwa salamu.
Motsepe aelewe kabisa hapa kuna timu inaitwa iko Tanzania ni Yanga Afrika leo inafanya mambo.
Motsepe kaahidi fedha huko.
Yaani hata angeahidi kwa gea ni wachezaji meli. Sio fedha, yani meli. Humo ndani humo. Hii hapa ina nini Pacome Stadium. Atoki mtu.
Ishakuwa Pacome sasa.
Aya. Yaani mix Pacome, Dube, Mzize, Aziki hiyo ground. Atoki mtu.
Kwa hiyo kujumuisha majina yote tunaipa jina gani uwanja huu?
Hilo chinja yoyote wa kimataifa anayekuja humo.
Hatari.
Ni hatari kubwa mno. Asante sana.
Na huyo ni shabiki wa Young Africans akisema leo wanachinja yote ambaye atakayekuja hapa kwenye uwanja wake wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam na kubatiza jina hapa. Mwananchi bwana vipi?
Salama Kwema kwema.
Kwema. Mbona kinyonge?
Gusa achia twende kwao.
Kimataifa.
Gusa achia twende kwao.
Ndio unagusa unaachia.
Gusa achia twende
Mazembe anakufa ngapi leo?
Mazembe kakoswa koswa sana anakula goli 4.
Mazembe huyu.
Kakoswa sana anakula 4. Kakoswa sana anakula 4.
Umesikia ofa ya Motsepe?
Ofa ya Motsepe mimi hainihusu na ameweka ofa kwa sababu anajua kitu hakitokei ndio maana kaweka ofa kubwa.
Kwa kama kabeti.
Wewe ukiona timu haina uwezo unaweza ukaahidi kitu chochote, hela nyingi ili mradi kwa sababu unajua havitokei. Aeke hela kwa Yanga, aseme Yanga ikimfunga Mazembe aeke hela.
Yes, rahisi wananili kule.
Ye ni rais wa kule ila kwa nini ofa hii ameiweka kwenye mechi hii tu, hajaiweka kwenye mechi iliyopita?
Kwa sababu anajua mechi hii hapa haitokei Mazembe akamfunga Yanga. Ndio maana akaweka tuzo kwamba akimfunga Yanga ameweka dola elfu ngapi sijui timu anaipa. Lakini kitu hakitokei, hakiwezi kutokea. Ngumu sana. Yaani nigusa achia twende kwao. Kakoswa sana, kala nne tunaenda ndani hapo. Tunaingia ndani hapo sasa hivi kuangalia game.
Kuangalia burudani.
Gusa achia twende kwao tunaondoka.
Inaahidiwa, sio timu, si timu bora haiwezi kuahidiwa hata siku moja. Timu mbovu ndio inaahidiwa. Wewe ushawahi kusikia Yanga amewekewa hela mfunge mtu fulani? Ushawahi kusikia wapi? Haiwezekani na haiwezi kutokea kwa sababu anayeahidi mwenyewe anajua kwamba Yanga yuko vipi. Hapa ni gusa achia twende kwao.
Na huyo ni mwananchi akisema gusa achia twende kwao. Young Africans ni timu kubwa, haiwezi kuahidiwa fedha yoyote. Ndio maana timu ndogo ambazo wanakuja kucheza nao zinaahidiwa fedha kama TP Englebert Mazembe wakipewa ofa na Motsepe akipata matokeo dhidi ya Young Africans. Tunaendelea kupa kile kinachoendelea na hawa ni wananchi. Mambo vipi? Mambo vipi? Ongea bana.
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Mbona unaogopa mwananchi? Gusa achia twende kwao leo inafanya kazi hapa. Leo anakufa ngapi Mazembe?
Hata mbili hivi.
Mbili, mbona watu wanasema nne, wao wanasema mbili au uamini?
Tunaanza hizo mbili kwanza. Hizo zingine za ziada.
Dube vipi leo?
Leo anawapiga wale.